Rehma. Hatuna budi kushukuru uongozi wa ZFF kwa kutuwezesha kufika hapa pamoja na kamati ya Beach Soccer Zanzibar. Hafla yetu ya leo itakuwa ni fupi, lakini itajikita zaidi katika kuelezea sheria saba mpya ambazo zimeanzishwa kwa upande wa beach soccer, lakini pia kuwakabidhi vyeti vya usajili timu zote ambazo zitashiriki katika ligi kuu ya beach soccer ya Zanzibar. Tunategemea kuanza baadaye mwakani. Baada ya hayo machache, ningependa kumkaribisha mwakilishi kutoka ZFF na yeye azungumze machache.
Mimi naitwa Ikram Omar, ni mwakilishi wa kutoka ZFF, shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar. Nipo katika kamati ya mashindano katika shirikisho hilo. Nimekuja kumwakilisha rais wangu na ameniambia maneno kadhaa kuhusiana na beach soccer, kuhusiana na mwendelezo wenu kuwa vizuri kabisa. Amenipa salamu na amesema kwamba kazi ziendelee kwa sababu yeye ana majukumu mengine na ligi inaendelea sasa hivi. Kwa hiyo anawatakia kila laheri katika masuala haya ya beach soccer.
Tuhamasike na beach soccer. Okay, very nice. Sasa ni hivi, kwanza tujipongeze. Tujipongeze kwamba huu mchezo wa beach soccer umekuja, siwezi kusema kipindi kifupi, ni kipindi kirefu, lakini na ukapata wanachama wote tuliopo hapa, na ni wanachama ambao kwa wana uwezo wa kuliendeleza beach soccer, kwa sababu Zanzibar ni kisiwa. Wakati ni kisiwa kimekuwa surrounded na bahari, na kila penye bahari Uroa utaikuta beach, Chwaka utaikuta beach, popote pale utaikuta beach. Kwa hiyo tunaomba wawakilishi wa hizo sehemu ambazo kuwa throughout Zanzibar na Pemba waanzishe beach soccer. Haya, asante. Okay. Twende mali.
Endelea.
Zanzibar Old Star Beach Soccer.
Mie.
Wewe
Naendelea.
tayari,
Endelea.
endelea.
Smart Beach Soccer. Smart
Smart beach soccer.
Smart Beach Soccer,
Yeah.
Anamchukulia huyo.
hongera bwana.
Twende.
Amani Queen Beach Soccer.
Amani Queen.
Amani.
Very nice. Angalia kule bwana.
Kule.
Angalia kule.
UMZ.
Marhaba, marhaba wajukuu. Chechei, chechei. Kwanza nimefarijika sana kwa niaba ya kamati ya pira la ufukweni kwamba bado tupo katika laini ile ile, na kama mlipoona hapa matokeo yamefanyika uzuri sana, na hii haijafai kufanyika isipokuwa imefanyika kwa nyinyi, kwa faida yenu nyinyi.
Uwanja umefanyiwa mabadiliko katika sehemu moja. Zamani uwanja wetu tulikuwa tukishapima mita 30 37 unakuwa una sehemu inaitwa substitution zone, ambayo mchezaji yoyote ambaye anatoka uwanjani haruhusiwi kutoka sehemu nyingine isipokuwa hapo kwenye substitution zone.
Nataka.
Kwa vile tushaucheza na naamini sote tunaojua. Kilichoongezeka mara hii katika uwanja ni kwenye kona.
Kuna arc nyingine.
Kona pana mita 5 kwenye kona A.
Nataka niongezee hapa palipoishia huyu katika hiyo substitution. Zamani ilikuwa ile mchezaji apige ile faulu ambayo imetokea, lazima apige yeye alofanywa ile faulu, sio? Kuna tabia imekuja, wale wazungu ndio wanaanzisha mpira. Kwa hiyo wameona watu wengi wanafaidika. Kwa mfano, namba 9 wa timu yetu hajaumizwa yeye, lakini ndo mwenye mashuti. Sasa ile apige ule mpira, maana yake atoke nje, halafu afanywe hesabu ya yule aloumia. Sijui tufahamiana hapo.
Tumefahamiana?
Hajafaa kufanya vitendo. Kwa maana ukipewa, nazungumzia ukipewa red card kwenye swala hili la mabadiliko, unatakiwa upewe karatasi kwa mtu ambaye atakaa official, kocha, mwalimu anatakiwa apewe karatasi ambayo itaonyesha bana, huyu kapewa kadi
Kocha, tunaongea ipi?
Tukitoka hapo
nyekundu dakika fulani na muda
Nazungumzia namba 4.
nini?
fulani, na ataruhusiwa kuingia kupitia muda fulani.
Equipment
Equipment nini?
Kwa hiyo ukiwa kama official hujapewa karatasi, kaombe mapema kabla hujazuiliwa mchezaji wako kuingia, kwa sababu atakuja kucheza pungufu, itasababisha wewe
ya ishara kwa ajili ya kuzungumzia namba 12 sehemu ya scissor kick.
Zungumza namba 4 twende sisa kiki tuondoke.
ufanyaje, uje uwe unafungwa kila
Nazungumza namba 4.
Na throw in basi.
wakati, kwa sababu itakuwa timu yako iko pungufu.
Through nani?
Kwa hiyo lazima uhakikishe unapewa hiyo karatasi.
Yani kicking imebadilika.
Kuna karatasi zitakuwepo hapo kwa watu wanaokaa kwenye meza, lazima wawe nazo hizo karatasi.
Kwa hiyo basi wacha mimi niseme through kiufupi, twende namba 4.
Anze namba 4.
Si mmeelewa hilo eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho mkizingatie. Mtu anapokuwa amekamilisha mambo matatu anataka kupiga scissor kick, kwa hiyo hapo ulipo wewe inabidi utulie.